Nikachukua tosi na panga. Kufika huku tosi yangu ni andila inamwaka moto. Wakajifisha. Kwa hivyo hapa nje pakuwa na mtu. Nikaingia kabisa mpaka hapa kwa nje yake. Kufika hapa kwa nje watu karibu 20 wakatoka na huku. Na ndani ya watu 20 watatu ndio walikuwa na bunduki. Na hao wengine ni walia. Walikuwa na walia na mapanga iko na makali. Bibi yangu tulikuwa na yeye. Bibi akatoroka akakimbia upande wake kando. Mimi nikifikiria nirudi nyumbani, nikaona nyuma yangu kuko na wengine walijifisha na ile choo iko pale. Wakanisingira watu karibu 20 tena. Nikifikiria niepe na huku msituni, nikaona kumbe geti ya Mamukuro imeshazingirwa, watu wengine wanakuja. Sasa wakaona hapa, nikaona hapa pengine nikimbia na huku jangwani. Nikakimbia jangwani. Wawili wakanifuata. Huyu mmoja alibaki pale ndani ya watu 20. Ile jina wamenipa hapa Wasomali Akamanji wananiita mrefu. Wakatanja lile jina. Wakitanja lile jina mimi nikatoa ipo ipo nikakimbia. Kukimbia kwangu wakanisukuma, wakanisingira ndio nirudi tena huku ndani. Kufika kuwasinda mbiu saa hiyo pale kwa ile simo nikaanguka, mmoja akitaka kunikata, nikawa nimeponyoka, akashika t-shirt, nikamwachia nguo t-shirt. Nikakimbia usi. Kukimbia usi wakanisukuma mpaka kwa ile nyumba ya jirani yule ako pale, ile ambao. Kufika hapo akaona nimewasinda mbio. Wakarudi. Wakirudi hapo nikatanjo tena lile lile jina. Lile Wasomali wanikiimba wakitaka kitu kwangu wananiitisha. Wananiita mrefu. Haya, mimi nikajifisha nikazunguka nikazunguka nikafikiria kurudi kwangu, nikaona hawa watu na wananijua, si watakuwa wameenda kwangu. Mimi sikurudi nyumbani. Nikakimbia kwa majirani nikiwatangazia kumeharibika. Wale wako na huko. Tukaenda tukalala msituni. Na bibi sijui alilala wapi, watoto sijui alilala wapi. Nikinja asubuhi nikapata nyumba yangu mpaka watoto waendi shule. Vitabu, uniform zote zimechomwa. Nyumba kabisa iko pale, utaenda kumiona. Imechomwa, hakuna kitu kimebaki huko ndani. Asubuhi ni harakati ya kutafuta watoto, mbimbi, lakini Mungu akasaidia. Nikaona watoto na mbimbi naye akatokea. Nikajua Mungu amesaidia. Lakini hiyo hivyo mnaniona, hata hii nguo ni ya mama mwingine huyo, nimeenda kwake. Akanisaidia na hii nguo. Ningelala uchi. Si unaona ni ya mwanamke hii? Ningelala uchi. Kwa hivyo mimi nikisema sababu yote ya hiyo mchango, mambo yote inatokea, si ati ni Alshabab, msisingizie Alshabab. Hapa pako na vijana na wanaume wamelipwa ndio tutoke hizi range. Unaona? Kwa hivyo serikali ikitaka vizuri itenganishe range na wananchi wao wale wako na kura, watupange vizuri na watupatie title. Ndio hii vita ishe. Ikiwa sio hivyo tunatakikana tutoroke, kwa sababu vile ule ako hapa akiona vile kumefanywa, mimi tayari sina mahali ya kulala, sina kitu ya kupea watoto, mahindi imechomwa iko hapo inatoa moshi. Haya, sakura zote zimechomwa. Sasa sina saburia hata kitu yoyote, nimebaki tu. Nguo ya ile niko naye kwa mwili, hata bibi yangu ako hivyo hivyo, watoto ile walitoroka naye, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo hii mambo ni wenye hii range ndio wanatoa pesa wakiajiri vijana wafanya hii tabia, na si watu wa Mpeketoni wanakuja kutuchinja. Hawa wenye kutuchinja ni wa hapa hapa wa Somali, kwa sababu wananijua vipi? Mtu wa Mpeketoni ananijua nickname, si ni yule yule anakuja hapa ananiomba maji, si ni kweli? Sasa mimi nataka kusema hapa pako na Wasomali tunaambiwa ati mtu akija mgeni tuseme, si ni kweli? Na huyu mgeni akija anaripoti ofisini, kwani si ofisi ziko hapa Hindi? Akienda hapo anaongea, mimi niko na mifugo yangu nataka kulisha huku, si ni kweli? Si amejitambulisha amekuja, na huyo huyo si ndio anarudi tena kufanya hii mambo eh? Kwa hivyo mimi ningesema serikali itenganishe mwananchi na mwenye range, hii mambo isha, kwa sababu mwenye range ako na uchungu, si pengine ametoa pesa, na mimi maisha nimeishi hapa miaka 20, si niko na haki yangu nipate kitu? Hata nikiishi kwako shambani miaka 20, si unafaa ukigaia watoto wako unikatie hata eka moja. Sasa mimi ningeomba serikali isimame katikati na itatue kutoka kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, aseme wananchi, akipata kura alisema hakuna squatter atabaki nje. Saa hii squatter zake zinakatakatwa juu ya mashamba eh? Walisema hata watanunua watupatie. Sisi tunaomba Mungu asimame katikati ya wananchi atupatie mashamba, kwa sababu hii vita haitaisha bila wananchi kupewa mashamba na title.